Leo tunakuja kutengeneza chapati za mayai na ndizi, chapati za ndizi. Maanake unachukua ndizi yako moja hivi, ndizi hii ni ya mtu mmoja ambayo ni ya kwangu tu, na mayai mawili na mdalasini. Siku zote nikwambia watu kutengeneza vitu kawaida ulivyo navyo nyumbani, wanadhani lazima uwe na pesa nyingi, uwe na nini, lakini hapana. Na ndizi ni nzuri, tunajua ni nzuri sana kwa mwili wetu, kila asubuhi au unaweza kula hata mchana. Na mayai yana protini mazuri kwa ngozi yako, kwa nywele zako, kwa afya yako kwa ujumla. Na mdalasini pia. Kwa hiyo ngoja tuanze. Okay, banana yangu ilikuwa haijaiva, ndio maana nimeiponda kwa mkono, lakini kama banana yako imeiva unapata tu kwa uma au kijiko. Hakikisha banana yako imeiva sana. Na hii iko vizuri, ndio maana nimeiponda kwa mikono. Kwa hiyo nafanya hivi, baadaye nakuja kuweka mayai. Hapa nimeshaweka mayai yangu kwenye banana, naweka mdalasini kidogo, kiasi kile ambacho unataka wewe. Sababu mdalasini unasaidia harufu nzuri na yeah. Nakuja kuchanganya, baadaye nitaonyesha.
So kama mnavyoona kiango chetu tayari hapo, mpunguza moto afu weka mafuta yako, na hapo nimeweka mafuta mengi kidogo, lakini unaweza kuweka mafuta kidogo. Nimetumia mafuta ya alizeti. Ya. Na ukimaliza unaweka mmiminiko wako wa chapati uliochanganya, unaweka vizuri tu, na kisha unapunguza moto kwa sababu ni banana zinaweza zikaungua. Alafu hakikisha usigeuze geuze sana, usigeuze, yani usigeuze mara kwa mara. Subiri kama dakika moja iive kwa chini, na unatikisa hapa kama mimi ninavyofanya. Ukitikisa tikisa chini, maanake ikawa yani ikawa inabanduka kwa chini, inakuwa imeshaiva kwa chini. Kwa hiyo unaweza kugeuza. Hapo unavyoona nimeshageuza chapati yangu, imeungua kidogo, lakini unajua banana zinaungua. Kwa hiyo haina shida, unageuza. Na hii chapati inachukua kama dakika 2 kuiva kwa sababu sio muda mrefu. Na cha muhimu hapa ni kupunguza moto nilivyoona. Na hapo tayari chapati zetu zimeshaiva kama mnavyoona. Na hizi chapati zinakufanya unashiba. Nilikula mimi lakini nilishiba kama masaa 6 kwa sababu ni mayai, kuna protein. Nimeshiba sana na kunywa na chai yangu ya green tea, alafu na asali nimeweka. Na hiyo unaweza kunywa asubuhi au muda wote utakaotaka wewe, lakini asubuhi ni vizuri. Na sio lazima mtu utumie vitu vingi kwa kutengeneza hivi vitu vyote. Vitu vya afya ni vitu vidogo. Banana ni nzuri, mayai ni vizuri, unachanganya tayari. Na
So kwa leo tutaonana kwenye video nyingine. Kwa heri.